Mchezo umetamatika na mnyama Simba anaondoka na alama moja. Tuko na mwamba GB 64. Kwanza umepokeaje matokeo GB 64?
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha leo kufika hapa na kucheza mechi pasipokuwa na injury yoyote. Lakini kikubwa tunawashukuru wachezaji wetu, tunalishukuru benchi la ufundi, wachezaji wamepambana, wamemwaga jasho. Yaani vile vitu vitatu vya mpira vimetimia. Commitment sawa, ilikuwa ya hali ya juu, wachezaji wamepambana, ingawa kiwanja sio rafiki sawa kwetu, kiwanja cha nyasi bandia hichi. Umeelewa bwana? Alafu kina ufinyu fulani, kina udogo fulani, kwa wachezaji walikuwa wanashindwa kufanya nini, kutanua kupitia pembeni, na ndio maana leo unamkuta Libe Segwe pamoja na nani? Pamoja na Innocent Aura bado walikuwa hawana uwezo wa kutokea nini, wa kutokea sana pembeni, wakawa wanaingia sana katikati kutokana na nini, na udogo wa nini wa kiwanja. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru Mungu tumepata pointi moja. Tumecheza na timu bora. Azam ni timu bora, tuligawana vipindi. Kipindi cha kwanza dakika 15 za kwanza tuliwashambulia, dakika 20 za mwisho walikamata wao mchezo katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili dakika 45 zote tumewakamata wao na hatimaye mpaka mpira umekwisha tumetengeneza nafasi takribani 6, lakini mwisho wa siku hakuna nafasi iliyofanya nini iliyotumika. Ni ubora wa benchi la ufundi la Azam. Tunajua Ibenge ni mwalimu mkubwa, kwa hiyo kipindi cha mwisho amekuwa sana more defensive, na ndio maana unaona amemtoa Faisal, ameingia, amemuingiza kiungo ambaye ameenda kufanya nini, ameenda kuzuia mashambulizi. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kabisa kwamba sare tulibf kupata, tumepata pointi moja. Ligi ni marathon, tunaendelea mbele.
GB 64, gap lenu na Young Africans linazidi kuongezeka, pengine watu walifikiri kwamba mnakwenda kulipunguza zaidi. Imekuwaje GB 64?
Hapana, maji huwezi ukaepuka. Azam ni sawa sawa na maji. Sisi tushamalizana na Azam, si umeelewa? Tushamalizana na Azam. Mechi ambayo ngumu tuliobakisha ni mechi na nani? Na Yanga, ndio mechi kubwa, lakini sisi tushamalizana naye. Yanga yeye bado kacheza naye mechi moja, bado ana mechi moja na nani? Na Azam. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba gepu limefanya nini, limeongezeka, na wakati yeye mwenyewe kesho kutwa ana kibarua, anaenda kukutana na Pamba Jiji tarehe 8 katika uwanja wa CCM nini Kirumba. Kama Pamba watacheza katika uhalisia wa mpira, mechi naye kwake itakuwa ngumu, lakini bado ana game na Azam katika uwanja huu wa Chamazi Complex.
64, mambo ameenda kuwa mengi sana. Mwamuzi Arajiga ameimbwa sana hapa, tumesikia hadi mashabiki wa Simba mkawa mnamtaja sana. Nini ambacho kimetupelekea hivyo? Mnadai penalty kama mbili, wanadai mashabiki mmenyimwa kabisa.
Penalty sio mbili, penalty ni tatu. Sawa, penalty ni tatu. Moja hapa mwalimu, nyingine pale, sawa, alopiga Ismail Tule mchezaji ukamgonga mkononi. Alafu nyingine Alibe Segwe. Kwa penalty tatu. Sisi kwa kifupi hatuna bahati na nani? Na Arajiga. Sawa, Arajiga ni mwamuzi ambaye akija kuchezesha mechi ya Simba huwa mara nyingi anakuwa na matokeo yake mfukoni. Lakini yote kwa yote sisi tunamshukuru Mungu. Sisi sio watu wa kulalamika lalamika sana. Kikubwa tunashukuru wachezaji wetu wametoka hawana injury, tunaelekea katika mchezo unaofuata.
Selemani Mwalimu, mshambuliaji huyu ambaye mko naye anaonekana kama kuwa butu sana hasa eneo la mwisho, na mashabiki wengi wanaanza kuona mbona kuna pengo kubwa sana kwa Selemani Mwalimu, wakatamani hata kocha muingize Ino Loemba. Unasemaje kuhusiana na kiwango cha Selemani Mwalimu?
Mchezaji hawezi. Azam ni timu bora. Tumecheza na timu bora na benchi la ufundi bora. Na hata ukimwangalia mwalimu tight marking waliokuwa anacheza naye, sawa, walikuwa na mkaba wa wachezaji zaidi ya wawili. Si umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukamlaumu Suleiman Mwalimu. Na hata hivyo ametengeneza nafasi, alikuwa anajiposition, anachukua anaingia nazo ndani, na ndio maana penalti moja ile refa amefanya nini? Ameikataa. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu Suleiman Mwalimu. Miongoni mwa mastreka ambao wana magoli sawa ya kufunga on play ni Suleiman Mwalimu. Ana goli 6 mpaka sasa hivi. Striker ambaye top scorer ana goli ngapi? Ana goli 7, lakini Suleiman Mwalimu ana goli 6, goli la penalti ni moja. Yule mtoto mwenye goli 7 ana goli za penalti 3. Kwa hiyo Suleiman Mwalimu bado kwa mastreka wetu wa Tanzania bado ni striker bora kuliko striker yoyote.
Kuelekea huu mchezo, Ahmed Ally alizungumza akasema, mnasifia sana, mmefanya usajili mzuri dirisha dogo, Azam ndo kinaenda kuwa kipimo sahihi kama kweli Simba mmefanya usajili ulio bora na wachezaji wenu wana viwango bora. Tumeona hilo jibii leo.
Tumeliona leo, tumeliona na ndio maana yani pamoja wana muda mchache tofauti na Azam. Azam timu yake anayo karibu na wachezaji wengi pale wana misimu miwili sawa na wengine tayari wameanza katika dirisha kubwa sawa la usajili. Lakini sisi wachezaji takriban 7 walioanza leo kwenye kikosi wote wamekuja katika nini, katika dirisha dogo. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba sio kipimo. Azam ni kipimo sahihi kwa sababu Azam ni timu kubwa naye vile vile ni title contender.
Licha ya gharama.
Makubwa ambayo imewekwa na Azam FC 15,000 ambayo ilizua pia, alizungumza Ahmed Ally kwa niaba ya Simba kwamba sio kiwango rafiki, lakini mashabiki tumeona wamejitokeza kwa wingi. Hii ina maana gani?
Sisi Simba kiingilio hata kiwe kikubwa vipi sio shida zetu katika kuisupport timu yetu. Sasa kama ninaweza kutoka ninakotoka mpaka naenda Meja ya Isamuhyo, ukibolti nauli karibuni takriban 20,000, lakini bado naenda kuiangalia nini Simba. KMC kiingilio tulikuwa tunalipa 10,000, ndio kwa mara ya kwanza. Yaani sisi ndio timu ya kwanza kuanzisha viingilio vikubwa. Hata ukienda kwenye siku ya Simba Day, sasa sisi ndio tamasha ambalo linaongoza kwa nini? Kwa bei kubwa. Kwa hiyo sisi 15,000 sio shida zetu. Na ndio maana umeona uwanja mzima tumejaa. Tumewalipia mpaka watu wao. Hamna mtu wa Azamu ambaye alolipa kiingilio. Walikuwa wanaingizwa kwa makundi makundi pale. Mtu anayekuja na tiketi anapanga foleni, lakini wao walikuwa wanafunguliwa geti wanafanya nini? Wanaingizwa. Kwa hiyo sisi tumewafanya nini? Tumewalipia viingilio mpaka wao. Kwa hiyo sisi kiingilio cha 15,000 sio shida zetu. Mimi hapa nilipo mpaka kadi hizo wamezikataa. Sawa, kadi zile za bodi ya ligi. Sawa, sisi ni stakeholder wa bodi ya ligi, lakini tumekataliwa kuingia katika uwanja wa nini? Wa Chamazi kwa mara ya kwanza. Lakini tumetoa hela shilingi 30,000, 25, tumelipa hela, tumeingia uwanjani. Kwa hiyo swala la kuisupport timu yetu Simba huwa hatuangaliagi gharama.
Turejee kwenye mchezo GB. Jibril Kasali golikipa wenu ni kama anafanya makosa ambayo yanaweza kuigharimu timu. Watu wengi wameanza kushtuka kutokana na kile ambacho unakifanya. Wanamtaja Pinpin Camara kama ndio mkombozi wa Simba.
Ndio maana mimi siku zote napiga kelele nikimuona mimi Pinpin Camara, yani amekuja kwenye mechi huwa nafarijika na huwa anapiga kelele sana viongozi, tunaongea nao kwamba Pinpin Camara asije akamruhusu akafanya nini akaondoka. Si umeelewa? Labda otherwise kuwe na sheria ibadilishwe, sawa, iboreshwe, tuwekewe magolikipa wawili wa nini wa kigeni, ndio tunaweza tukabaki nao Jibril Kasali. Lakini kama ukimuuliza mwana Simba yoyote, yani Jibril Kasali hapa, Kamara hapa, unaenda na nani? Huwezi ukamwacha Kamara. Bado ana mistake nyingi sana, ambapo kama Azam ingelikuwa ni timu kubwa leo Azam angezitumia zile nafasi, wangeweza kufanya nini? Kama ingelikuwa ni timu kubwa Azam, umeelewa? Ni timu ndogo, bado ana utoto, lakini kama ingelikuwa nafasi zile walizopata Azam, kwa mfano kama ile aloipiga ikaja katikati hapo ndani ya 18, ile ukimpa mchezaji wa Simba ni kamba, lakini mwisho wa siku Azam amezipata nafasi kama hizo, kafanya mistake takriban mbili, lakini wameshindwa kuzitumia.
Bado gap la Soa linaonekana GB 64.
Huwezi ukasema alikosekani kwa sababu yule ni mchezaji na alisajiliwa kwa ajili ya kuitumikia nini Simba. Kwa hiyo sio tegemeo letu kwamba akosekane. Gepo la Jonathan Sowah lipo. Kama leo mwalimu alikuwa kipindi cha kwanza alikuwa yupo mchezoni, basi Soa angeingia angeenda kuziba nafasi yake.
Mfupa wa Ibenge bwana umeonekana kuwa ni mgumu sana kwa mnyama Simba kuutafuna. Nini shida GB 64?
Sio Simba tu. Kwani Yanga ameshinda? Sasa
Mechi mbili kwa msimu GB 64 imewahi kutokea hii.
mechi mbili wametufunga moja, tumetoa sare mechi moja. Sisi mara nyingi unakuta utawala ndio unafanya nini, unatuangusha. Lakini Yanga naye ameshacheza naye mechi moja, ametoa sare bila bila kama tulotoa sisi. Kwa hiyo usishangae mechi ya pili Yanga naye akapigwa. Vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Maliza na mashabiki wa mnyama Simba sasa.
Kikubwa tuendelee kujitokeza kama leo walivyoonyesha. Sawa, nawapa respect mashabiki wa Simba, hawaangalii gharama pindi wanapoenda kusupport nini timu. Yaani kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu ili kuendelea na nini na ligi. Ligi ni marathon, bado sana ligi.